Mama mzazi wa Diamond Platnumz ameendelea kuzitumia pesa vile ambavyo inatakiwa. Washikaji siku hizi wanasema hakuna nyumba ya Bukujero mwagilia moyo au vipi bwana? Sasa hapa katikati pia kumekuwa kuna maneno mengi sana. Kuna watu pia walikuwa wanamdisa sana Esma. Nakumbuka hapa katikati kuna watu walisema walimpanga Esma bwana kwamba eti Esma, mbona kama hamfanyi kazi nyinyi? Mna enjoy tu, mnapiga tu pesa za brother yenu. So Esma bwana akawajibu kwamba da, tunajituma, tunafanya biashara zetu, tunauza zetu vitenge, bado hamuoni. Bana, ukiwa ndugu yake Diamond Platnumz bwana, kazi unakuwa nayo. Lakini kwenye hili ambalo amelifanya bi mkubwa kwa siku ya jana, wako watu wamevutiwa, wako watu wameponda sana. Hivyo unajua bwana, unaikumbuka vizuri historia ya mnyama mkali Simba Diamond Platnumz, yeye pamoja na mamake mzazi anasema amelala sana kwenye chumba kimoja miaka hiyo nyuma huko, yeye pamoja na mamake mzazi, bila kumsahau dada yake anaitwa Esma Platnumz. So wamekuwa akilala hivyo kwa muda mrefu, life limekuwa haliendi kipindi hiyo bwana. Sasa si zimepotea njia zenyewe. Bwana, sio kesi. Kujituma kwa Diamond Platnumz imepelekea mamake mzazi kuishi maisha haya ambayo sisi wote tunayaona sasa hivi. Liko jambo kubwa la kujifunza kwenye maisha ya Chibu Diamond Platnumz Simba, kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yake mwenyewe, lakini ukirudi kubwa zaidi kwenye maisha ya mamake mzazi, mama yake na Diamond Platnumz, muite Bi Sandra mwenyewe, mama ambaye since mwanaye amefanikiwa kwenye maisha ya kimuziki, yeye pia life lake hapo hapo lilikuja likabadilika ghafla. Sasa jana bwana, kulikuwa na pesa mingi zinamwagwa mitaa fulani hivi, location ilikuwa inasoma maeneo fulani hivi, ambapo kulikuwa kuna birthday moja inafanyika hayo maeneo. Bana, bi mkubwa alikuwepo pale. Sasa hivi moja kati ya kitu ambayo nikukumbushe au nikujuze ni kwamba kwenye birthday yoyote ama sherehe yoyote ambayo unamwalika mtu kutoka kwenye familia ya Chibu, basi tegemea mitonyo. Yaani bana, Chibu tangu amezipata pesa, pesa sio zake yeye tu, yeye pesa zake za kwenu wote, anatafuta mwenyewe, mnakula wote. So wakati pia watu wanamlaumu kutokutaka kumsaidia mzee wake mzee Abdul, lakini mama bwana, kwa sababu yeye ndo alipambana naye, hivi ndivyo maisha yanavyozidi kwenda. Ndugu yetu Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, yeye alisema maisha yake yeye atakula na wale ambao waliteseka nao kwenye shida. Yaani hizi mambo za wazee wanakuja mwishoni wanataka kutereza na maganda bwana. Ommy alisema mimi haiwezekani bwana, wewe mzee, since mimi naishi life ugumu kwa nyuma ulikuwa wapi? Leo mimi na vitonyo yangu nakuja hapa au vipi bwana? So ndio maana leo ukimtizama mama yake Diamond Platnumz, maisha ambayo anayaishi ni maisha ambayo alikuwa anayaona kwenye television sometime watu wanatunza pesa na nini, lakini yeye mwenyewe alikuwa na dream one day atakuja kuishi. Bwana, juzi pia nimekumbuka moja kati ya ujumbe ambao Esma dadake na Diamond Platnumz aliweka kwenye Instagram yake, alisema kwenye kila familia lazima kunakuwa kuna mtu mmoja ambaye atakuja kuvunja minyororo ya umasikini. Sijui unanielewa vizuri hapa. Na nilikupanga pia kwamba utakuja kuelewa vizuri kuna siku. So nafikiri hii ni siku muhimu mimi pia kukuelewesha wewe. Yaani kwenye familia yenu mkiwa 6 hivi, 7, 8, hata mkiwa wawili, hata mmoja saa. Bana, unaambiwa kuna mtu mmoja ambaye lazima yeye atakuja kuvunja iwapo minyororo ya umasikini. Piga ua. Sasa najaribu kuhoji pia kuangalia familia zetu. Hebu jiangalie huko kwenu mtaani. Vipi bwana? Kuna mtu kweli anaonekana na dalili ya kuvunja hiyo minyororo kweli? Au ndo basi tena? Bana, tujuzane kwamba oya brazangu kashavunja minyororo huko, au minyororo ndo imekaza yani ile kinoma noma. Sema kupitia kauli ya Esma nilikuja kugundua pia hiyo hapo mara baada ya kuona good life ambayo wanaliishi sasa hivi. That's why pia nimekupanga kwamba Mama Dangote bwana alichokifanya siku ya jana, kuna watu pia wamemind, unajua bwana, kwenye mazuri kwa kukosi ubaya. Wengine wanasema hizo pesa mnazotupiana bwana, mnendeni mkasaidia watu wasiojiweza sehemu hizi na zile. Bana, mimi kujuze tu kwamba maisha ni kuishi. Sometime haimaanishi kumzawadia mtu kitu chochote cha thamani eti hautakiwi kwa haitakiwi. Yani kila ukitaka kutoa kitu kizuri kwa mtu, watu wanasema hiyo pesa kawape maskini. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya kuishi hata kwetu. Hata tajiri unaweza kumpa zawadi tajiri mwenzako, ni sehemu pia ya maisha. Nafikiri hiyo nikielezea itakuwa ndefu sana, lakini kubwa zaidi ni hivi ambavyo bi mkubwa yeye anaendelea kuishi na kuenjoy au vipi vipi bwana. Life kwa upande wake limekaa poa sana. Watu wamempongeza pia Diamond Platnumz, lakini pia Kwa hiki ambacho anakifanya dada yake Esma Platnumz, kwa sababu yeye pia anaishi good life. Tangu Chibu kapata pesa, familia yote imechange, mpaka watu wake wa karibu hadi vyawa wanaishi good life. Bwana bwana, pongezi mingi kwa Mama Dangote kwa kumwaga mtonyo wa kutosha jana kwenye birthday ya mshikaji wao ambao walikuwa wanaenjoy naye pia kipande fulani hivi cha bichi huko. So endelea kuitizama Hot Chamber, mtonyo kwanza, maisha yaweze kuendelea. Nyumba Bukujero, washikaji washakataa. Mimi naitwa Samba kazini wako. Nafikiri mida fulani hivi ya baadaye baadaye mimi nitakuwa nimerudi hapa, tutakuwa na story mob pia za kupiga mimi na wewe. Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber.